Beka, nilikupa siku 3 uambie ndugu zangu ukweli, ukapuuzia, sio?
Samia, nimechoka na vitisho vyako. Sasa fanya uwezavyo.
Beka, hata baada ya kunifanyia yote hayo bado unakuwa na jeuri ya kuongea utumbo huo?
Samia, ulitaka niseme nini? Au unataka nikuogope kama awali?
Beka, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hicho ulichoshika mkononi hakitakusaidia kwa muda mrefu.
Samia, Samia, naomba achana na mimi. Hii iwe mara ya mwisho kunifuatilia.
Beka, wajiona bingwa sana, ila acha nikukumbushe, huwezi shindana na pepo.
Samia, acha kunitishatisha bwana. Mimi si yule Beka wa zamani.
Oya we kichaa, nipe simu yangu kabla sijakutibua.
Kaka, naomba usinihisi vibaya, ila kuna vitu nataka kujua kutoka kwako.
Vitu gani hivyo Mwagulo?
Nasikia tu mtaani kwamba uliokota mkufu huo. Je, ni kweli?
Mwagulo, umesikia mitaa gani habari hizo?
Ni watu tu wanasema, Amir. Na isitoshe inasemekana kwamba mkufu huo ni wa majini.
Hayo ni maneno ya waja tu. Huu mkufu nilinunua Mwembe Tayari. Hizo stori zingine ni shobo tu.
Amir, kama ulinunua ni vizuri, ila mara ya mwisho tulipokuwa tunaongea alitokea jini wa kike na wewe hukushtuka kabisa. Kwani unajuana na majini mzee?
Mwagulo, hata nikikuelezea hutaniamini kabisa.
Kwa hiyo umenihakikishia kuwa mkufu huo na majini, si ndio?
Mwagulo, mimi wala sijasema hivyo.
Amir, mimi sio mtoto. Wewe unanificha, ila kila kitu kipo wazi.
Mwagulo, una haki ya kuamini kile unachotaka kuamini. Kwa heri.
Naona umepata mganga mzuri sana.
Ah, mzee bana, si tulimalizana mimi na wewe?
Wewe si ulijifanya mjuaji sana. Asa sasa hii mbona unaogopa? Ha? Nasubiri upite na kichwa changu kama ulivyosema.
Ah, mzee Nana, zile zilikuwa bangi tu, wala sina uwezo huo.
Kijana, uliyavulia nguo. Sasa basi, huna budi kuyaoga.
Ah, mzee Nana, yaisha hayo mambo. Naomba nisamee mzee wangu.
Akusamee nani? Wewe kijana, mimi nataka uwe funzo kwa hii jamii na watu wote wakutumie wewe kama mfano.
Mzee Nana, nimekuomba kadri ya uwezo wangu, ila hutaki kabisa kunielewa. Hivyo basi, kabla nitumike kama mfano, acha nikusafirishe kwa baba.
Kijana, una bahati sana. Saa hii ungekuwa marehemu wewe.
Da mganga, huyo kiumbe ni wa maajabu sana. Basi angenitoa roho mimi.
Kijana, ukitoka hapa unapaswa kuwa makini sana. Umenielewa? Biluka, biluka, zakabamba. Zakabamba. Katanana kwambira udze kuna mashaka. Ai, katanana kwambira udze kuna mashaka. Zimbilukpa, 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 zakabamba. Zimbilukpa, fungua macho sasa.
Da mganga, naona giza tu, bado sioni chochote.
Ah! Mame mame mino. Mimi ni Mifundi Mabere. Kijana, tulia kama ulivyo. Utuwane ambao unanipiga chenga. Ai, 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 ai. Kijana, fungua macho sasa.
Mganga, asante sana, sasa naona.
Kijana, nilikwambia mimi ndio fundi Mabere. Sasa unaweza kwenda. We kijana, umesahau gongo lako bwana.
Hivi kaka atakuwa amezika nini pale? Hapana. Hebu ngoja niangalie. Hiki ni nini Mwagulu amezika hapa? Na mbona hajaniambia chochote kuhusiana na hiki kitu? Acha niende kwa mtaalamu, ataniambia hiki ni nini.
Zulfa, nimekuwa nikimtafuta yule asidi kwa muda sasa, ila kila nikimuhisi naona kiza tu.
Malkia, eti ukimuhisi unaona kiza?
Ndiyo Zulfa, huyo kiumbe ni afanye vyote, ila mwishowe atajuta kuzaliwa.
Malkia, wajua Asna alinipeleka bahari ya saba na kuanza kunitishia.
Zulfa, eti Asna alikupeleka bahari ya saba? Anadhubutu vipi bila ruhusa yangu mimi?
Malkia, yule binadamu amemchanganya Asna kabisa, maana asikii wala ambiliki.
Zulfa, unachosema ni ukweli kabisa, sikupingi hata chembe. Hivyo basi lazima tumalizane naye.
Malkia, mimi nina wazo. Twende nchi kavu tukamteke Asna na tumpeleke kifungoni, maana atakuja kutatiza kazi zetu baadaye.
Zulfa, hilo ni wazo zuri sana, tulifanyie kazi sasa hivi.
Oh, subira jaribu kuivuta leo, subira jaribu.
Ujio wenu huu wala si wa heri kabisa. Mnataka nini? Asna, uwe wa heri au wa shari, kilichotuleta lazima kitimie. Husna, mbona huachi kunifuatilia? Unataka nini zaidi? Kwanza, nani alikupa ruksa ya kwenda bahari ya saba? Husna, naona umejisaulisha haraka mno. Hivi mimi ni wa kuomba ruhusa kwenda bahari ya saba? Naona kiburi kimekujaa wewe. Wacha nikuonyeshe mimi ni nani.